On time saa 1:30 Sports AM hewani. Mimi ni Mahmud bin Zuberi. Leo asubuhi ya tarehe 21 mwaka 2019 naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na tupo nanyi tena hapa tayari kabisa kwenda nawe kwa dakika 90 hivi katika kipindi chetu cha sports ambacho tumegawa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza anakuwa na mwanamichezo ama mchezaji aliyevuma kwenye anga, kwenye mchezo wowote hapa nchini kwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Anakuja anatukumbusha wakati wake mambo alivyokuwa kwa ujumla, na labda tunajaribu kutazama hali kwa sasa jinsi ilivyo, ikoje namna hiyo, lakini kikubwa ni kukumbushana mambo alivyokuwa wakati huo. Kuna msemo wa wahenga wanasema ya kale ni dhahabu. Basi leo asubuhi hii Mahmud bin Zuberi nitakuwa na winga wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyoka kwenye klabu za Reli ya Morogoro, Sigara ya Dar es Salaam, Pan Africa kabla ya kwenda kucheza nchini Kenya kwenye timu ya Coast Stars. Namzungumzia mchezaji ambaye akiwa bwana mdogo kabisa miaka ya 1980 mwishoni aliwahi kuitwa kwenye kikosi cha timu ya mkoa wa Dar es Salaam Mzizima. Ikawashangaza watu, kijana kutoka daraja la tatu anaitwa timu ya mkoa wa Dar es Salaam Mzizima. Wakati huo Dar es Salaam ina klabu zisizopungua 4 za ligi kuu. Tulikuwa tuna Nyota Nyekundu Red Star hiyo, tulikuwa tuna Pilsner, tulikuwa tuna Dar es Salaam Young Africans, tulikuwa tuna Simba Sports Club, halikadhalika na Sigara. Katika klabu tano hazikutosha kuunda Mzizima. Kocha akaenda akachukua mtu wa daraja la tatu. Huyu si mwingine ni Ally Yussuf Malilo Loketo. Huyu hapo brother. Karibu sana Azam Sports 2.
Asante sana bwana.
Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Ule mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi?
Mzigo ushatoka, ushatoka.
Kwa nini sasa? Unajua umaarufu wako ilikuwa ni ile paki ile.
Sasa tushakuwa watu wazima zima. Tutoe nywele mama.
Nimekuona katika muonekano huo, nimkumbuka rafiki yangu, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Marehemu yangu, mdogo wangu
Tumekezakeza naye Nungu pale.
Nungu. Okay.
Sawa brother, hebu tuanze kipindi chetu kwa kutupa historia yako kwa ufupi tu, kutueleza wewe ni nani, ulizaliwa wapi, ulikulia wapi, ulicheza wapi mpaka kustaafu. Kwa kifupi tu, baada ya hapo nitaanza kukuuliza mawili matatu. Karibu.
Asante sana bwana. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Kariakoo. Nimeanza kucheza mpira muda mrefu sana toka bado niko mdogo. Namshukuru sana mtu mmoja anaitwa Marehemu Tadhan.
Tarzan Kesi.
Yule ndo alifanya mimi nicheze mpira kwa umri mdogo sana. Kwa sababu kipindi kile Yanga wanafanya mazoezi. Wakina Charles Kilinda, Charles Roberto, Charles Bonifasi. Mimi nilikuwa nafanya nao niko mdogo. Sasa yeye ndo alifanya kunikomaza nicheze mpira bado mdogo afu kwa ujasiri. Akanichukua pale, akanitoa, akanipeka tege plastic. Nilipotoka tege plastic, Kilimanjaro Hotel wakaniona. Ikabidi wanitoe pale niende Kilimanjaro Hotel. Ndio sasa hapo ndo kucheza mpira hapo. Na jina langu likawa linakuwa.
Linavuma Dar es Salaam nzima.
Manake tulikuwa tunacheza Kilimanjaro na labda na Bomu, Ashanti. Jiji zima la Dar es Salaam linasisimka. Maana daraja tatu ilikuwa daraja tatu kweli, sio sasa hivi. Maana uwanja wa Karume unajaa ule. Wakisema Kilimanjaro na Bomu au Kilimanjaro na Ashanti, shughuli inasimama. Sasa kwa hilo nashukuru. Kwanza namshukuru sana Mwalimu Tarzan.
Okay. Kutoka Kilimanjaro ukaenda timu gani?
Kutoka Kilimanjaro kwanza, msimu wa kwanza Sigara nifuata wakati niko Kilimanjaro kabla sijaenda Reli. Lakini bosi wangu alikataa kuniachia, anaitwa Hamisi Ambali.
Hamisi Ambali namjua sana. Yuko wapi yule bwana mzee siku hizi?
Yupo. Yupo. Naona sana watu kama hao ndio wadau sana, sema ndio kwa sababu nchi yetu hii Yanabadilika.
mambo yanabadilika.
Kwa hiyo msimu huu tena sijakwenda Maana Mzizi tulicheza Mwanza hiyo. Wakati toka Kilimanjaro naenda kucheza timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Sijaenda kwa hiyo nikazuiliwa.
Kwa nini?
Bado nilikuwa nahitaji na mimi mwenyewe nikaona bado kwanza nipo, kwa sababu unajua kipindi kile niko mdogo.
Sawa sawa. Unamkumbuka mwalimu ambaye alikuita kwenye timu ya Mzizima ukiwa wakati huo kocha alikuwa nani?
Alikuwa marehemu Badi Saleh.
Badi Saleh, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani mzee wetu. Sawa. Na Reli ndo timu yako ya kwanza ligi kuu kucheza.
Okay.
Pale ulifikaje? Wao walikuona wapi?
Reli sijui uliona wapi, lakini natoka mazoezi ni Kilimanjaro Hoteli, nafika nyumbani. Naambia bwana kuna wageni wako hapa wamekuja Kariakoo hapa. Watu gani? Akanielezea, mimi poa. Mimi nikaondoka zangu. Siku ya pili waliwacha promise, nikakutana nao, tukapiga, tukaongea nao. Ikabidi mimi niende Morogoro kanichukua.
Hela waliacha?
Hela lazima waache, utaondoka vipi bwana mtu na familia. Nikaenda Morogoro, nikafanya mazungumzo nao. Sasa kipindi na Morogoro kile pale, kwa sababu mimi niko najiamini. Nikakuta mechi inachezwa kirafiki siku ile ile, Yanga na Reli. Wakanishawishi nicheze, lakini nikakataa. Nimekwambia nimekuja kucheza au nimekuja kuna mazungumzo. Basi wewe tulia, tumoja kwa mazungumzo. Basi nikafanya mazungumzo, tukakubaliana nao. Tukamalizana nao. Na kipindi kile sio kama cha sasa hivi.
Ilikuwa mwaka gani unaingia Reli?
Reli niliingia mwaka 91 sikosei.
92.
92.
91 Reli, ni 91 mwishoni kwenda 92. Sawa sawa. Unakumbuka baadhi ya wachezaji ambao uliwakuta pale Reli? Reli ni timu ambayo ina historia ya vipaji.
Nawakumbuka wote, karibu ni wote.
Hebu tutajie, tukumbushe majina ya Reli uliwakuta.
Nilikuwa goalkeeper nilimkuta Senjeki, fullback Abdalla Mkali, kuna Mtono,
Abdalla Mtono.
Mohamed Mtono, James Chale, namba 3, na Peter Mkwela naye namba 3.
Mohamed Mtono.
Katikati pale kwa Ramadhani Kilambo,
Sawa sawa.
Kulikuwa na Gaspar Pindo marehemu, maskini Mungu, mshikaji wangu, Mungu amweke pema.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Abdalla Salum Msawila.
Msawila.
Namba 8. Kulikuwa Amadi Masenga, kulikuwa na Jumanne Mtagwa Sentafu.
Amadi Masenga, Jumanne Mtagwa.
Mbele kulikuwa mtu mmoja anaitwa Hassan Matani Nikomie, Dakani Butini marehemu, Mungu amweke pema, rafiki yangu. Nilikuwa na mtu mmoja anaitwa Juma Rajabu, afu nikawa na mtu kipa mmoja Joshua, baada ya baadaye akaja Yanga,
Joshua Kilale.
Joshua Kilale. Nilikuwa na Matias Mlumba. Hao watu ndio nilikuwa nao.
Sawa sawa. Reli hiyo kiboko ya vigogo wakati huo. Ilikuwa ni timu ambayo inawakilisha vizuri sana mkoa wa Morogoro. Hebu tupe kumbukumbu nzuri katika msimu wako wa kwanza unacheza Reli, mlishika nafasi ya ngapi kwenye ligi kama unakumbuka? Huna kumbukumbu, lakini mechi dhidi ya vigogo Simba na Yanga pale, matokeo yalikuwaje pale Morogoro?
Walikuwa tumeshinda karibu mechi zote.
Katika utumishi wako kwenye klabu ya Reli umewahi kufunga goli dhidi ya vigogo Simba Yanga?
Hapana, sijawahi.
Ulikuwa ni wing midfield mpishi zaidi.
Lakini kazi niliyofanya ilikuwa nzuri sana. Maana kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Hassan Matan kama Msomali hivi.
Sasa ni Msomali, mchezaji Coast huyo.
Sasa yule mbele kwa hatari. Yaani kuna shirikiana vizuri. Unajua unaweza usifunge goli lakini ukafanya kazi. Hata ulifunga goli anaonekana hajafanya kazi.
Ni kweli, ni kweli. Sawa sawa.
Unaweza ukatusimulia mechi moja dhidi ya Simba ambayo ilikuwa na ushindani mkali, upinzani mkali ule paka watu kushikana, kutaka kupigana uwanjani? Kuna mechi za aina hiyo?
Mimi nasema tulikuwa tukutana na Simba au na Yanga. Mimi nilikuwa na mechi ngumu sana ya Yanga.
Yanga ndio mnawakazia zaidi.
Wagumu. Yaani Yanga walikuwa na ule mpira. Maana utakuta kule labda kuna Aswile, kuna Kabunda, kuna Mkapa, kuna Saidi Mwamba na Saidi Mwamba Marehemu, kuna Isa Minziro.
Kenneth Piusi, Minziro,
Sasa kidogo na kupo ile, lakini Simba kidogo walikuwa nyuma, wao so tough watu.
Wanagusagusa, watakugusagusa.
Sasa ukicheza na Yanga unatakiwa sawa sawa. Bila hivyo huwezi. Mwili kama ngumi niruka na Aswile au na Kabunda si hatari.
Sawa. Sasa kwa nafasi yako wewe ulikuwa ni winga wa kushoto.
Yaani mimi kuna winga, nacheza winga zote. Mungu alinijalia bahati nzuri.
Zaidi ile ilikuwa inacheza wingi hivi kushoto.
Kushoto, kulia.
Kushoto.
Yaani Mungu alinijalia. Naweza nikakimbia hivi nikapiga mpira naenda huko.
Ndio. Nakumbuka sana ilikuwa sifa yako moja kubwa, ulikuwa unacheza upande tofauti na unapiga kwa mguu tofauti.
Napiga mguu wa kulia lakini sasa sitaenda hivi. Sitaka mpira uende kwa kina upiga unaenda hivi.
Outer.
Sasa hicho kipaji nilikuwa nacho sana. Kwa Mungu namshukuru. Na hivyo
Zinazomfanya Ajibu aheshimike sasa hivi.
Ajibu bado mtoto mdogo hawezi.
Sawa. Sasa hebu niambie, mabeki wa pembeni wa Yanga wote walikuwa shughuli kweli kweli, kama hivi unavyomsema Kenny Mkapa na upande
Huko alikuwa Selemani Mkati.
wakina Selemani Mkati mwenyewe, wakina John Bosco wakati fulani, ushaona bwana, hata akina John Alex naye amecheza nafasi hiyo. Hebu niambie ulivyokutana na watu ilikuwa inakuwaje
Inakuwa shughuli.
kwa mtu mmoja mmoja? Maana mpira wa zamani ulikuwa ni contact one against one, ampishani, ilikuwa inakuwaje?
Una kazi inabidi lazima uwe sawa ndio uweze kucheza.
Lakini kuna kipindi ulikuwa unawaacha chini, sio?
Wapi? Lazima uwe sawa kwa sababu ujue sisi zamani mpira tunaocheza kwanza tunajua kutunza afya. Alafu tunakaa kambini muda mrefu, lazima uwe sawa. Mimi nakumbuka nimeenda RELI mwaka wa kwanza. Sikusema nimecheza mechi mbili tu au tatu. Lakini mwaka unaofuata tena kuingia, lakini wale watu sasa wakanisababisha mimi nicheze. Na wakilalamika nikaje nikiingia yale malalamiko yao nayafanyia kazi.
Okay.
Maana sio mtu anakuambia bwana muingize fulani, unajua tena watu bwana.
Sawa sawa.
Muingize fulani bwana.
Mshindani wako wa namba pale RELI haswa alikuwa ni nani? Japo ulikuwa unahama hama namba, lakini kuna namba yako maalum, nafasi yako. Nani haswa alikuwa ni mshindani wako pale?
Mimi uzuri wa TJ nilikuwa nacheza winga midfield, lakini namba 10 nacheza.
Ndio.
Sasa ukiangalia timu kama RELI ilikuwa imetimia.
Mwalimu wenu alikuwa Simkoko?
John Simkoko.
Sawa sawa. Na una kumbukumbu yote ya mechi ambayo mechi ambayo kwa namna fulani kumbukumbu zako haziwezi kufutika ukiwa RELI? Mechi gani?
Mechi ilikuwa Boleli, hamna mechi ilikuwa ngumu kama tumecheza na Ushirika Moshi.
Ushirika ya Moshi. Mwaka gani hiyo?
Mwaka 93. Ilikuwa ngumu sana hiyo mechi kwa sababu Ushirika Moshi ulikuwa umetimia.
Kina nani? Hebu nitajie kikosi chao.
Kuna kina Unda Mwakitobe, sijui kina yani,
Unawakumbuka? Hebu twende.
yani kuna kina Unda Mwakitobe, yani kuna watu wengi wa mpira. Unaelewa eh?
Kina Willy Martin ashaondoka yule.
Ashaondoka.
David Rogers, Andrew Godwin.
Alikuwepo. Wote walikuwepo. Sasa afu tumecheza Morogoro mechi ilikuwa ngumu kweli kweli. Tukapata penalti nikapiga kaunga chuma ikarudi.
Penati.
Lakini sasa ikabidi sasa nifanye kazi ya ziada tena kufuta yale makosa. Hata yale makosa ya penalti tena baadaye yakafutika. Kwa sababu unapokosa penalti kama unakupo mchezaji unaweza kutoka mchezoni. Lakini Mungu alinijalia nikapata usajili, nilipata ujasiri nilipokosa ile penalti. Na mimi ndio kwa RELI nikipata penalti ndio mpigaji wao mkubwa lazima nafunga.
Sio kipa adake, kipa zikudaka, imegonga chuma ikarudi. Tukakosa. Lakini kuna kazi nilifanya ili tukaweza
Pata ushindi.
Kupata ushindi. Ndio hilo nakumbuka sana. Yaani hilo ndio mechi yangu naona nakumbuka. Lakini mechi za Yanga za Simba zilikuwa za kawaida tu.
Reli ilikuwa ni kuna picha imeletwa hiyo. Unaiona hiyo? Unaiona ama usogee karibu?
Ile
Unaweza ukainuka hapo ulipo, ukasogea kwenye screen pale. Inuka tu, haujafungwa kamba hapo. Sogea utarudi. Sogea kwenye screen. Hebu tutajie kwa kuanzia kulia waliosimama ni nani? Timu gani kwanza hiyo? Hiyo timu gani?
Hii sio reli.
Timu gani?
Hii namuona kuna hii sigara.
Ehe, nitajie kuanzia kulia huko juu waliosimama, ama huwajui?
Huku sio ni vizuri.
Hauoni vizuri.
Huyu Abdul Mashine.
Ehe.
Huyu simjui, huyu Jose Mapunda, huyu nani Chachala Muya, huyu Hassan China,
Ehe. Ehe. Ehe.
Abdul Maneno.
Ehe.
Hii sio ni vizuri.
Ehe. Mwingine?
Huyu mshikaji wangu Beni Luoga marehemu, huyu Ali Malilo, huyu Abubakar Kombo,
Ehe. Ehe. Ehe.
huyu Tasi Laxi ni vizuri.
Rudi kakae kaka. Picha yenyewe haijachakisha vizuri lakini angalau umewataja.
Sigara ile.
Hiyo sigara.
Hiyo sigara ya ukweli.
Kuna sigara ya uongo.
Ile ndio sigara bwana.
Kaka, sio kama unajimegea sigara hii na ile ya kina Mustafa Hoza, ipi sigara ya ukweli?
Hii ndio sigara sasa.
Kina Gebo Peter.
Mustafa Hoza alikuwepo sigara hii.
Kaka. Mustafa Hoza alikuwepo hapo?
Hadi tunapata ajali tunaenda
Alirudi kutoka Simba. Lakini sana mimi na sigara ninayosema mimi ile sigara ya kwanza ile ya mwaka 91, ya kina Mwakatika ile ya Magramu ile ya kina Gebo Peter, ushanielewa bwana.
akaja sigara. Ya kina Juli Mwakatika. Hata hii Juli alikuwepo.
Ile ndo sigara ya ukweli.
Hata Sandikauni sigara. Sandikauni alikuwepo, sigara ni sigara. Ujue sisi tuna kitu kimoja
Bwana, hii ligi hii rafiki yangu mimi sikukubaliwa. Ile sigara mwaka 90 91 ile ya marehemu Magramu ile ya kina Gebo Peter ile ya kina Mustafa Hoza kama hajaenda Simba utalinganisha na sigara hii?
ile si ndio ilikuwa kina ile si ndio kina Shabana nania. Sigara hii tumecheza hadi kombe la washindi.
Ni kweli nakumbuka mmecheza kombe la washindi. Ni mafanikio, lakini unajua mafanikio kaka, wewe unafahamu. Wakati mwingine sio kila anayefanikiwa basi ndio anaonekana yuko sawa sawa. Yeye anakujaga tu.
Ujue sigara yetu hii hapo ilikuwepo. Tunaweza
Sigara ya kina Idi Cheche ile unaikumbuka?
ndio hii sasa. Na hii Cheche ilikuwepo.
Hiyo ya kwenu nyinyi. Mimi nasema sigara, kuna ile sigara ile ya mwaka 90 91. Sawa bwana, yule Gebo hajaenda Simba. Sawa bwana. Na Mustafa Hoza hajaenda Simba. Ya kina Bakari Kombo ile unakumbuka?
Na Bokombo na sumu yumo.
Sasa hapo si mzee sasa tayari ashazeeka 96.
Hapa alikuwa na uzee gani bwana wewe? Hapa alikuwa mtoto mdogo tu.
Aya, sawa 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 sawa.
Hapa mtoto mdogo.
Naam. Reli ilikuwa timu ya shirika. Wengi walikuwa wanafanya kazi pale, watu wa Morogoro wafanya kazi na nini, na moja kati ya matimu ya mashirika alikuwa yanawapata wachezaji wengi wazuri kwa sababu ya ahadi ya ajira na ama kuwapa ajira. Vipi wewe pale Morogoro ulifanikiwa kupata mkataba wa ajira?
Kipindi kile na sisi ajira imestopishwa.
Hivi mlikuwa mnalipwa mishahara? Kwa mfano wewe ulikuwa unalipwa shilingi ngapi wakati huo?
Hela ndogo sasa kipindi kile ile
Ndio tukumbushe bwana, tufanye comparison.
sikosei tulikuwa tunalipwa 18,000 sio 20,000 na ngapi ile.
Kwa mwezi na nyumba?
Nyumba unapewa, unapangiwa kama unaenda hoteli. Mimi mara nyingi mimi nilikuwa nakaa hoteli, sikai kwenye nyumba. Nilikuwa na pesa na kukaa hoteli.
Sawa sawa. Watu wanasema bwana Morogoro, mimi nilisikia hizo story Morogoro pale. Sema yule Ally Malilo hapa angeondoka na viroba vya hela, sema alikuwa sana anapenda sema shida, wasema yule jamaa alikuwa balaa yule.
Wapi? Wapi? Basi hamna mtu anajua kutunza afya kama mimi.
Watu wanasema ulikuwa noma, ulikuwa noma, wasema ulikuwa noma.
Kwa sababu mimi na tabia moja, mimi na tabia moja. Kama mfuko sina siwezi kufanya starehe.
Ila ukizipata
Na ndio maana unanikuta mimi huwezi kununua tu shule nimeenda leaders, shule nimeenda wapi?
lakini ukizipata
Si yangu nimetafuta.
una starehe
Una mke wako mzuri, kwa sababu mke wangu ukimwona unashangaa, huwezi kujua kama mke wangu mzuri afu mtoto mdogo.
kuliko wakapuya.
Kapuya wingi.
We chuma cha waziri wa zamani wa michezo na kijua wewe.
Awe si.
Alitalali, hebu niambie mjomba, yule mtoto yule mama yetu yule mtoto anamtafuta mama yetu shemeji yetu wa mke wa Mzee Kapuya walomuoa juzi.
Kwa sababu yule
Tuendelee. Ulivyotoka RELI ukaenda timu gani?
kutoka RELI nikaja Pan Africa.
Sasa mbona shemeji ukuja naye, ungekuja naye kakaa pale unaongea bwana.
Sasa uliniambia bwana.
Tumuone shemeji yetu mzuri bwana. Tualike basi nyumbani.
Lazima mimi mjini star lazima nione mwanamke anafanana na mimi.
Tamfundisha na ndugu yangu Jemedari Kasumani. Sasa hebu tuambie, baada ya kuondoka RELI (MOROGORO) ukaenda timu gani?
Nikaja Pan Africa.
Pan Africa mwaka 9. Pan yenyewe ilikuwa iko vizuri.
Lakini sema Pan sasa haiko vizuri, ilikuwepo.
Ndo watu wameondoka ondoka.
Unajua njaa. Pan imeshuka kwa sababu ya njaa.
Kina Ruben ameondoka, kina Malima ameondoka, kina Tigana ameondoka, kina Shabani.
Timu tulikuwa Pan sisi kama ngoko dala asingeshuka.
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa watu wa mpira tupo tumejaa Pani. Nilikupo mimi, Idi Cheche, umeelewa, Abudo Isa, Kosti lani yule Joseph Lazaro, Sunani, mtu mmoja anafurahisha Sapi. Yaani watu wametimia. Sasa hilo ndio tatizo la Pani lilikuwa hamna.
Wakati huo wafadhili washaondoka, kina Murtaza sijui wale.
Alikuwa Murtaza, alikuwa mtu mmoja tu Salum Zagali. Sijui kwa wapi sasa.
Zagari bwana.
Sasa yule ndio kwa roho anaumia peke yake.
Okay. Ulikaa kwa msimu kwa muda gani pale?
Msimu mmoja.
Na timu ikashuka.
Baada Sigara nilipanda kana Sigara.
Ukaenda Sigara. Na yenyewe umekaa muda gani?
Hadi Sigara imekaa hadi inashuka.
Hadi nashuka.
Na Sigara sio imeshuka, imeshushwa.
Ilishushwa. Ndio kushuka tu. Sio nyang'anywa pointi.
Ngoja basi bwana. Unajua mpira sisi tu bwana tunaacha ujanja ujanja. Sigara tumemtoa Peter Manyika kutoka Mtibwa, kasajiliwa. Hebu niulize na kuuliza swali moja unijibu. Tumecheza mechi zote 30 hadi mwisho unaisha ligi mechi 30. Alafu Fati anakuambia huyu mchezaji sio halali wa Sigara. Wewe akili kujia. Alafu pointi zote sio wananyang'anya, wanashusha.
Si ndio sheria Nikumbuke
Hivi mtu hadi anacheza mechi 30. Utajuaje kama sio mchezaji wa halali wa Simba au wa Yanga?
Ali, nataka nikukumbushe. Mwaka 2011 Simba alipigwa na TP Mazembe nje ndani, unakumbuka? Ligi ya Mabingwa Afrika akatolewa. Lakini baadaye Simba akarudi kwa mashindano, unakumbuka? Kwa nini? Kwa sababu walimtumia mchezaji, sawa bwana, ni Besa la Bukungu huyu, baadaye alikuja Simba akiwa ni mchezaji halali wa Esperance ya Tunisia.
Sasa ngoja kusaidie kitu kimoja. Ngoja kusaidie kitu kimoja. Hiyo mechi moja. Lakini eti mechi 30 afu unasema eti huyu sio mchezaji halali.
Haijalishi, ukishafanya kosa umefanya kosa.
Mimi ndo maana nasema hivi.
Mtu mzima anabishana na kanuni za mchezo.
Ujue nisikilize, ngoja nisikilize nakwambia. Ndio maana sisi tutachelewa sana kisoka. Tunaingiza mambo mengi kwenye mpira. Sasa mpira unatakiwa mpira, na mpira ni ajira. Wenzetu wanaheshimu mpira, ndio maana wanafanikiwa. Sisi zamani Uganda tulikuwa tunawapiga Uganda, tunakumbuka Uganda tumewafunga 4 hapo Taifa mwaka 94 timu ya taifa. Lakini leo Uganda wako juu kuliko sisi. Sasa tunatakiwa tubadilike ndugu yangu, bila kubadilika haiwezekani mechi 30. Alafu unasema mechi ligi ishaisha, unasema Manyika sio mchezaji halali wa Sigara. Mechi zote anacheza Manyika ananyang'anya pointi. Sasa kuna mpira namna hiyo.
Sawa, Ally Malilo, ulivyotoka Sigara, baada ya Sigara kuteremsha ukaenda CDA ya Dodoma na yenyewe ikashuka.
Hajashuka.
Ulikaa kwa muda gani pale?
Mimi sijamaliza.
CDA ndio CDA imeshuka lini?
Sijamaliza msimu.
Lakini ulivyoondoka CDA ikashuka.
Sijamaliza msimu kwa sababu ujue
Yaani issue kama msimu ulioenda wewe ulivyoondoka ikashuka.
ikashuka. Niliwacha kule kina Abdul Mashine, wakina Habibu Maazi. Habibu kule ndo alipotokea kule hadi kuna Costa kama mfungaji bora Habibu Maazi.
Mtoto wa Messina huyo.
CDA niliondoka. Unajua mpira inatakiwa mpira. Ukiona unafika tu kambini unaanza kupigwa tu bakuli na kikombe cha chai cha plastiki na bakuli eti hivi vyako vya kula uso mpira.
Natakiwa wewe akili yako stress pale kwenye soka. Ule vizuri. Masuala yale tuyaache kwa zamani, ule vizuri, upumzike vizuri ili afya iwe njema.
Sawa sawa.
Sasa huwezi tu unacheza mpira eti nikaona hii sio timu ndio maana nikakimbia.
Njaa. Sawa sawa. Ali, mwisho wa siku tukakusikia uko Mombasa unacheza. Coast Star, ulifikaje kule? Maana wakati ule si haikuwa rahisi sana wachezaji wa Tanzania kutoka nje.
Wakati ule hata ile umeenda huku Fate alikuwa hajui. Mimi nashangaa ndo kama hivyo nakwambia, nashangaa niko nyumbani nafuatwa bwana 1 2 3 4 5. Nikaenda kweli. Nilifika kule nikakutana na kocha mmoja Mliberia aitwa Romano. Training kanikubali, nafanya mazoezi sana. Na kule kuna kitu kimenishinda vile vile, ndio maana nikaondoka vile msimu haujaisha.
Nini tena?
Ujue mpira unatakiwa mchezaji kwanza ulelewe. Siwezi kutoka mazoezi magumu tena nafanya mazoezi magumu afu nikija tena nianze kupika.
Mombasa hiyo.
Alafu sasa tukamtafuta mtu anatupikia, tunampa hela nyingi anatupikia sukuma wiki. Sasa mimi na sukuma wiki wapi na wapi?
Ndio chakula cha Kenya hicho. Sawa. Ali, hebu tukumbushe utumishi wako katika timu ya taifa. Kumbukumbu zinaonyesha kati ya mwaka 94 na 95 uliwahi kuitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Ndiyo.
Ilikuwa kwenye michuano gani?
Michuano hii ya nini? Kutafuta nini? Maana nakumbuka tulicheza na Ethiopia, Uganda, Misri. Naona mashindano haya ya nini?
Ya kufuzu AFCON.
Haya AFCON.
Kuitwa moja, kuna katika wale 18 ambao huwa wanashiriki mechi na kusafiri. Uliingia kwenye 18?
Mimi
Yaani baada ya kuitwa.
kwa sababu nilivyoitwa nilikuwa na umri mdogo, afu
95, 94, 95, 94.
94 bwana. Nilivyoitwa nilikuwa bado nimeitwa mimi na Matias Mulumba kutoka Reli.
Reli.
Kabla sijaenda Pan Afrika hapo.
Reli ndio 94, sawa sawa 94.
Kabla sijaenda Pan Afrika. Na watu nilitwa nao kukaa nje lazima ukae.
Halali tu. Kuna Elibiri Lunyamila, kuna Nteze John Lungu.
Maana mimi rumeti wangu alikuwa marehemu Nelson Mogela. Mimi sijafika kambini lakini akasema hichi chumba mimi na Loketo. Unajua hadi kuna mtu anasema na na maana anakukubali.
Sawa sawa. Ali, naambiwa muda wetu umekwisha. Na japo hatujafikia mwisho lakini tumezungumza mengi nadhani. Naam. Naam, katika awamu ya kwanza ya Sports AM nilikuwa na huyo kiungo mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Ally Yussuf Malilo Loketo, alichezea klabu ya Reli ya Morogoro, Pan Africa Dar es Salaam, Sigara pia Dar es Salaam, baadaye akaenda CDA Dodoma kabla ya kwenda kumalizia mpira wake nchini Kenya kwenye klabu ya Coast Star ya Mombasa. Ni Mahmud bin Zuberi na kipindi ni Sports AM 1. Twende tukapumzike, tutarejea hapa baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea kwenye awamu ya pili ya Sports AM na ya mwisho. Naitwa Mahmud bin Zuberi hapa. Nianze kwa kuhabarisha machache yaliyonifikia kwenye meza ya Sports AM hapa. Kianza na michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati almaarufu Kombe la Kagame. Michuano hii inafikia tamati leo pale mjini Kigali, Rwanda, kwa mchezo wa fainali kati ya mabingwa watetezi Azam Football Club dhidi ya timu ya KCCA ya Uganda, uwanja wa Nyamirambo. Mchezo huo utachezwa saa 12 jioni, na kama utakumbuka Azam FC iliingia fainali baada ya kuzitoa mfululizo timu mbili kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikianza na TP Mazembe katika robo fainali na baadaye timu ya AS Manyema katika hatua ya nusu fainali, wakati KCCA yenyewe ilitoa timu ya Green Eagles ya Zambia katika hatua ya nusu fainali. Ikumbukwe Timu hizi zilishakutana katika mchezo wa kundi B, zilikuwa kundi moja, kundi B kama ilivyokuwa kwenye AFCON. Timu za kundi C ziliingia fainali na katika Kagame timu za kundi B zimeingia fainali. Katika mchezo wa kundi B timu ya Azam FC ilikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa KCCA. Leo Azam FC itakuwa inawania kulipa kisasi cha kufungwa goli 1-0, lakini pia kutetea na kutoa taji hilo la Kagame Cup. Azam FC wanataka kuwa timu nyingine baada ya Yanga Sports Club kutwaa kombe la Kagame nje ya ardhi ya nyumbani Tanzania. Kama utakumbuka, Yanga walitwaa taji hilo mara mbili nje ya Tanzania, 1993 mjini Kampala, Uganda, pamoja na 1999 hapo hapo Kampala, Uganda. Hiyo ni mechi ya hatua ya nusu fainali dhidi ya AS Manyema ambayo baada ya dakika 90 za kumalizika bila timu kufungana ikahamia kwenye mikwaju ya penalti na Azam FC ikashinda kwa penalti 4-3. Hivyo kwenda hatua ya nusu fainali. Kila la heri Azam Football Club, tunataka huyo mwali tumpokee Dar es Salaam hapa, kama si kesho basi kesho kutwa. Tunamtaka huyo mwali. Kutakuwa na mchezo pia wa kusaka mshindi wa tatu wa michuano hiyo kati ya Green Eagles na AS Manyema. Zote hizi ni walikuwa waalikwa kwenye michuano hii ya ukanda wetu wa CECAFA kwa ajili ya kunogesha mashindano. Naam, na sasa ni kupashe kuhusu kiungo chipkizi Mtanzania Ali Ng'anzi, Ali Pasi almaarufu fundi huyu wa mpira, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 18. Juzi alicheza mechi yake ya kwanza katika kikosi cha timu ya Minnesota United wakifungwa 3-0 na timu ya Aston Villa. Hebu tusikie kwanza sehemu ya kipande hichi, clip ya kwanza ya Ali Ng'anzi wakati anaingia kwenye huo mchezo.
The young Tanzanian, 18 years of age, Ali Anazi will be coming on. This is a
Sold out crowd against Aston Villa. You see him on the ball there, not afraid to take a few touches and go forward with it.
Linglet steered away by the head of Bjarnason. Anazi not short of confidence.
Stand back, Jan Greguš. I got this. Yeah, I like to see the confidence. Look at him getting on the ball central.
Davis. Manager Dean Smith. I wonder has he and has his side got everything that they wanted from this particular tour in North America. And it doesn't take too long for Ali.
Well, you can't fault him for not being right on the back of the player. He's checking back to the ball end, put it on frame.
Chester and Bjarnason. Space for Gilbert.
Ali Ng'anzi amerejeshwa kwenye kikosi cha timu ya Minnesota ambayo inacheza ligi kuu ya Marekani baada ya kucheza kwa mkopo Forward Madison ya daraja la tatu kule Marekani kufuatia kujiunga nao timu hiyo mapema mwaka huu, akitokea timu ya Singida United ya hapa. Huyu ni kijana ambaye aliibukia kwenye kikosi cha timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys ambacho mwaka juzi kilikuwa Gabon kwenye AFCON ya vijana kule. Baada ya hapo kocha Hans van der Pluijm akamchukua kwenye kikosi cha Singida pamoja na chipukizi wengine. Katika kikosi hicho baada ya kufanya vizuri ndo akapata nafasi ya kwenda klabu moja ya Czech. Baada ya kwenda Czech kule klabu ya Czech wanasema ikamtoa kwa mkopo kwenda huko Marekani. Alipofika kule kocha Adrian Heath akamuona kijana hajawa tayari kucheza MLS, akabidi ampeleke kwa mkopo timu ya Forward Madison daraja la tatu, na baada ya kupata uzoefu katika kipindi cha kujiandaa na msimu mpya amerejeshwa hapo, na juzi akapewa nafasi ya kwanza akiingia kutokea bench. Na baada ya mchezo kocha Heath alisema anafikiri kijana Ng'anzi amefanya vizuri na amefanya jambo moja au mawili, mengine ya kufanya. Anasema alikuwa akipata mpira anataka kuonyesha uwezo wake, anataka kuonyesha kama amepata nafasi muhimu sana, Heath alisema. Lakini Heath akasema wamepata mchezaji mzuri na wamempata kwa urahisi mno. Kuna mtu tu aliwaibia siri kwamba kuna kipaji kipo na wenyewe wakamchukua na wamempata kwa urahisi, ni kama vile bure. Kila laheri Ali Ng'anzi. Ni kuhabarisha tu kwamba kutoka kikosi cha Serengeti Boys kilichokuwa Gabon, huyu anaweza kuwa mchezaji mwingine ambaye anakwenda nje ya Tanzania baada ya juzi kusikia kijana Nixon Kibabage amesajiliwa timu ya Difa Hassan El Jadida, beki huyu alikuwa kule Mtibwa Sugar, na vijana wengine kina Nkomola na wenyewe wako nje, lakini hata wale ambao wako hapa nyumbani wanafanya vizuri kwenye klabu mbalimbali za ligi kuu ya Tanzania bara. Hii ni dira nzuri kwa mpira wa Tanzania huko twendako, mambo yanaweza kawa mazuri. Ally Ng'anzi aliibukia mkoani Mwanza katika taasisi ya Alliance Schools, shule maalum ya vipaji kule mkoani Mwanza, na ndo kutoka kule akaingizwa timu ya taifa ya vijana ya under 17. Lakini aliondoka hapa akiwa mchezaji wa taasisi moja, kuna inaitwaje ile ya Temeke? Jina limenitoka. Kambiaso. Vijana wengi kwa ajili ya kuwatafutia nafasi nje ya Tanzania. Naam, klabu ya Yanga jana imetambulisha jezi zake mpya za msimu 2019-2020, jezi za rangi ya njano na nyeusi za kashata, ambazo zinakaribia kufanana na jezi za msimu 1992 1993 walizopewa nchini Misri. Hizo ndizo jezi za msimu mpya. Sasa jezi hizi za msimu mpya zinakaribia kufanana na jezi za mwaka 92 ambazo Yanga walipewa nchini Misri baada ya mchezo dhidi ya timu ya Ismailia kule wakitoa sare ya bila bila. Waliupiga mwingi sana Yanga wakapewa jezi hizi jezi. Walitoa sare ya sawa, baada ya sare ya 1-1 goli la Yanga ifungwa na Ken Mkapa wakapewa jezi hizi, na walipokuja tu hapa Dar es Salaam mechi ya kwanza kabisa wanavaa jezi hizi wakaipiga Simba goli 1-0. Bao anafunga Ken Mkapa mita 20 amfunga Mohamed Mwameja. Goli ambalo yeye mwenyewe Ken Mkapa anasema hawezi kulisahau. Jezi hizo zikawapa Yanga ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 1992, ambao walikuja kuutetea 93, na mwaka 93 japokuwa walibadilisha jezi wakaenda kutoa na kombe la klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla mwenye kujua vizuri sana Dar es Salaam Young Africans ameamua msimu huu Yanga itembelee kwenye njano na nyeusi za kashata kujaribu kurudia mafanikio ya msimu huo wakichukua ubingwa wa Tanzania bara back to back na kumpiga mnyama. Taarifa hii ni kwa hisani ya rafiki yangu James Ngazi, Jimmy Ngazi. Na klabu ya Simba Jumanne itacheza mechi yake ya kwanza ya kujipima nguvu katika kambi ya Afrika Kusini kujiandaa na msimu mpya itakapomenyana na timu ya chuo kikuu cha Orbit TVET mjini Rustenburg. Timu hii ya Orbit TVET haishiriki ligi kule Afrika Kusini, ni timu ya ridhaa tu ambayo huwa inaingia kwenye mashindano ya kombe la Afrika Kusini kama kombe letu la Azam Federation Cup. Kuna timu ya chuo tu pale wanakutana nayo, wanakipiga nayo mechi ya kwanza Jumanne. Na baada ya hapo Simba watarudi uwanjani tena kumenyana na timu ya Platinum Stars ya Rustenburg siku ya Jumatano, kabla ya kumenyana na Township Rollers ya Botswana Julai 27 na baadaye Orlando Pirates ya Johannesburg Julai 30. Hii Platinum Stars na Orlando Pirates hizi ni timu za ligi kuu ya Afrika Kusini. Simba imeweka kambi Rustenburg kujiandaa na msimu mpya ikiwa na kikosi chake imara kabisa kufuatia usajili mwingine wa kishindo mkubwa ambao wenyewe wanasema umetazama michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba wanataka kuvunja rekodi yao ya msimu uliopita wakifika robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika na kutoa TP Mazembe. Wanasema baada ya kujifunza kuhusu michuano hiyo wameamua kuwekeza zaidi. Na unaweza kaona aina ya wachezaji waliosajiliwa kwenye klabu ya Simba wanafanana na dhamira ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Simba wako vizuri, wamesajili timu nzuri, wameboresha timu yao kulingana na mapungufu ambayo yalijitokeza, timu ikipigwa 5-5 kule Kongo na Misri. Sasa hawataki tena mambo ya 5-5, Simba hawataki tena, wanataka wakafanya vizuri msimu ujao. Simba iko Afrika Kusini na Simba Queens wako Ujerumani. Tu kwamba hatujaona hata picha moja ya Simba Queens wakiwa wanafanya mazoezi. Tunaona tu wanafanya kama vacation fulani hivi, kama hivyo unavyoweza kuona. Wako kwenye seminar, kwenye vacation kama hivyo. Tunahitaji kuona Simba Queens wakifanya mazoezi. Tuendelee kutafuta picha hizo Simba Queens wakiwa mazoezini. Na timu ya Kagera Sugar jana imeibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Aigle Noir ya Burundi katika mchezo wa kirafiki kujiandaa na msimu mpya uliofanyika uwanja wa Azam Complex hapa Dar es Salaam.
Mabao ya Kagera yalifungwa na Peter Mwalyanzi dakika 47, Yusuf Mhilu dakika ya 64 na mshambuliaji Evarigistus Mjwahuki dakika ya 90 na ushei. Baada ya kupepesuka na kukaribia kushuka daraja msimu uliopita, Kagera imejizatiti kuhakikisha kwamba msimu huu hairudii makosa. Imeanza maandalizi mapema baada pia ya kusajili kikosi kizuri. Algeria imepata mapokezi mazuri mjini Algiers ikitokea Misri ambako juzi ilitwaa ubingwa wa Afrika baada ya kuichapa Senegal 1-0. Wachezaji wa timu hiyo walipanda basi la wazi kushangilia na mashabiki wao. Ilikuwa ni raha sana. Algeria wanawasili katika ardhi ya nyumbani, ndege hiyo inatua wakiwa na kombe lao. Sijui lini na sisi Tanzania, inshallah Mungu yupo bwana. Kama hivyo namuona, sijui nahodha nani atakuwa. Labda mwanangumie. Labda Sheikh Yusuf anaweza kalibeba ile kombe inshallah. Anajibidisha sana kijana wangu kwenye mpira. Hawa Algeria wanakanyaga nyumbani, red carpet hilo. Au Samatta msimu ujao. Nyomi. Naam. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa katika jiji la Algiers. Wachezaji wa Algeria wanawasili, wananchi wamekusanyika barabarani kwa wingi kabisa. Nikubalishe tu kwamba wachezaji wa timu ya Algeria wametawala pia kwenye tuzo za michuano ya AFCON ya mwaka huu. Mchezaji bora mashindano akiwa ni Ismail Bennacer wa Algeria, kipa bora Rais Mboli wa Algeria, mfungaji bora anatoka Nigeria Odion Ighalo mabao 5, mchezaji bora chipkizi Krepin Diatta wa Senegal, na tuzo ya Fair Play imechukuliwa na Senegal. Lakini pia kuna kikosi cha mashindano, kipa ni wa Algeria Mboli, mabeki ni Lamine Gassama Senegal, Yasin Meria Tunisia, Yusuf Sebali Senegal, Kalidou Koulibaly Senegal, viungo Aldene Guedioura Algeria, Idriss Gana Gueye Senegal, Ismail Bennacer Algeria, washambuliaji Riyad Mahrez Algeria, Sadio Mane Senegal, Odion Ighalo Nigeria. Kocha wa Algeria Djamel Belmadi. Bwana, hii timu kama ndio ingekuwa timu ya nchi moja inakuwaje hii? Sasa kombe la dunia tunachukua, tutamuuza baadaye jemedari. Naam. Nayo Arsenal jana imepata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Fiorentina uwanja wa Bank of America katika mchezo wa kirafiki wa kujiandaa na msimu mpya. Chipkiz, Edward Eddie Nketiah na Joseph Willock wote wakifunga. Nketiah akifunga bao moja kila kipindi na watatu likifungwa na Willock. Na kiachana na habari za Arsenal, bao pekee la chipukizi mwingine wa England Mason Greenwood dakika 76 likaipa Manchester United ushindi wa 1-0 dhidi ya Inter Milan katika michezo mingine ya kujiandaa na msimu huko Singapore jana. Wakati huu tuko hapa, pambano la ngumi linafanyika, Manny Pacquiao yuko ulingoni. Ndugu yangu Zaka Thabit Zakaria ataendelea kunitafutia matokeo ya pambano hilo la Manny Pacquiao, na ikiwa tayari Thabit Zakaria atatuletea matokeo kama Pacquiao amepiga mtu au kadundwa uzeeni. Sasa niwageukie wachambuzi wangu, ikiwa tayari na dakika 17 saa 1. Shukuru Mungu leo tuna sherehe. Habari yako eh? Saa 2 dakika 17 tuna sherehe leo ya kumwaga ndugu yetu Anuari. Anuari amekuja kutuaga.
Kwa biriani lipo.
Kuna nini? Kuna nini?
Tukitoka hapo tunakwenda pale KP pale kwa Adam Matunga.
Tunamwaga kwa kipi?
Na TBC.
Mariam katuandalia mzigo, tutakula pamoja na ndugu yetu chakula cha mchana.
Nataka wakumbusha watazamaji tunamwaga kwa lipi?
Tunamwaga kwa kipi?
Ndio bora useme bwana.
Sawa sawa.
Tunamwaga kwa kipi?
Huyu bwana amesaini mkataba wa kujiunga na shirika la utangazaji wa taifa TBC.
Ala.
Sasa kwa taratibu za kikazi hatuwezi kuendelea naye.
Hawezi kuwa anakuja hapa tena.
Yeah.
Hatuwezi kuendelea kuwa naye hapa.
Jambo zuri. Jambo jema bwana, jambo jema.
Ila kiungwana TBC amemruhusu aje kufanya show ya jana na leo kwa ajili ya kutuaga.
Aje. Kuaga.
Kwanza hongera ndugu yangu bwana.
Jambo zuri.
Serikalini si mchezo, eh?
Nashukuru. Hata huko nilikuwa serikalini, huko nilikuwa
Kwani si bado yuko serikalini wewe?
Unakwenda kufanya kazi ofisi moja na rais.
serikalini. Bwana.
Saizi anakwenda televisheni ya taifa tu.
Uajiri wako anakuwa uajiri wa
Wewe fanya kazi.
Safi sana. Hongera sana Anuari Mkama.
Shukrani sana.
Unajua wote ni watumishi wa umma, lakini ukishakuwa unafanya kazi serikalini unakuwa mtumishi wa umma zaidi. Sinoje hata ukiagiza gari ulipi kodi. Jemedari, karibu sana.
Nashukuru Sheikh.
Ramadhani Mbwaduke tunaendelea kuwa naye Jumapili Ya kwanza kabisa kihistoria tangu aanze kuja kwenye Sports AM. Jamani, kama mambo mengi sana Kagame haraka haraka. Tuanze na Kagame Cup. Kagame Cup leo finali, kila mtu anafahamu Azam na KCCA. Hii ni mechi kweli. Kwanza leo nitaanzia katikati. Napenda kuanzia pembeni na nianze katikati. Jemedari, katika kumbukumbu zako mechi za Azam na KCCA, kuna mechi ambayo Azam alipata ushindi zile KCCA hata za Mapinduzi za kirafiki kwenye kambi zenu kule? Usichanganye na URA.
Nazungumzia KCCA, yes. KCCA hapana, sikumbuki. Mechi nyingi hata tulivyoenda kwenye maandalizi pale kwenye kiwanja chao kabisa KCCA pale Lugogo panaitwa, tulipigwa pale.
Tulipigwa.
Tulipigwa.
Okay. Sawa. Nashukuru. Nianzie kwako. KCC na Azam finali aina gani? Umeiziona hizi timu kwenye haya mashindano?
Nimeziona, nimeziona.
Maana si majina yanayocheza, bali umeona timu hizi msimu huu katika mashindano haya zilivyo. Na tayari timu kama KCCA imeshaongezewa nguvu na wachezaji wake waliokuwa AFCON.
Kina Kadu.
Ya mechi ngumu. Mechi ngumu, mechi ngumu kwa sababu nimeona Azam tangu day one wanacheza pale Butale. Eneo ambalo mimi pia nimecheza. Nimeona ile mechi walishinda kwa goli 1-0. Nimeona mechi waliofungwa na KCCA na nimeziona hizi mechi zingine mpaka hii ya Maniema ambayo sisi tunapenda kusema Manyema, lakini ukiangalia inaandikwa Maniema. Of course ndio Manyema hiyo hiyo. Nimeona mechi ilikuwa ngumu, na kama tutaka kuwa kweli mechi hizi za robo finali na nusu finali, ukiangalia mechi ya robo finali ambayo walicheza na Mazembe, ndani ya dakika 20 za mwanzo unaweza ukasema kwamba kama una imani ndogo unaamini kwamba Azam inakwenda kufa, kwa sababu dakika 20 hizo goli limeshafungwa, mashambulizi yalikuwa mengi zaidi, kona 12, kona 5, possession 70-30, na hata kama uliangalia mechi sawa sawa, Mazembe yani tayari wakaingiwa na kitu kwamba tunacheza na timu dhaifu, tunacheza na timu ndogo. Lakini kama kuna kitu Azam wanajivunia ni ustahimilivu wao, hasa eneo lao la ulinzi. Walistahimili kweli kweli, kwa sababu watu wa eneo la kiungo, yes, walifanya kazi kubwa kujitahidi kuwazuia kina Kwame, lakini walikuwa wanazidiwa sana. Kama kuna watu ambao walikuwa wanafanya kazi kisawasawa, walikuwa ni kuanzia goalkeeper mpaka namba 5. Na mpaka mechi inaisha, Azam walikuwa na shots on target 2 na ndio zilizokuwa magoli. Aliwafunga Idinado na aliwafunga Chirwa. Na ukiangalia goli la pili ambalo lilikuwa la ushindi, ni yes, makosa ndio yanasababisha goli, lakini kulikuwa kama na kadharau fulani hivi kwa yule beki wa TP Mazembe, anataka anamuandareti Hama Hama ambaye akampisha akachukua mpira upande wa pili, ikaleta madhara na likawa goli. Mechi ya nusu finali Azam walipambana kwa sababu wanacheza na timu nzuri, possession wise wale jamaa walikuwa juu, lakini mimi naamini zaidi kwa mwalimu Ndairagije kwa sababu kusema ukweli, mmoja kati ya walimu ambao mimi nawaadmire namna yake anavyoanza kutengeneza timu. Mimi najua Azam kwake yeye anaitengeneza timu mpya. Ana watu wengi wapya, vijana waliopandishwa, wengine waliosajiliwa, na siku zote unapoanza kutengeneza timu lazima uanze kutengeneza defense. Na nikiangalia defense inavyocheza ndio umekuwa msingi mkubwa wa wao kufanya vizuri, kwa sababu unaona hata namna magoli yanavyofungwa katika mechi ile ya pili kama sikosea, au ya mwanzo uliotoka 1-1, goli ni la kujifunga. Goli la katika magoli mazuri ni la ya nusu finali la Idi Nado ilikuwa goli zuri kweli kweli, lakini hata goli la Chirwa ilikuwa goli zuri kweli kweli. Nusu finali ilikuwa ni pacha ambayo ni goalless. Tumekwenda kwenye penalty tumepata kushinda. Lakini ukiwaangalia KCCA wanavyocheza na hata imewachukua dakika 120 kufunga magoli 4, lakini wanakupa kitu tofauti na kilichopo Azam. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kwetu sisi kama Watanzania wawakilishi wetu ni Azam, wanaweza wakatoka na kikombe, wanaenda kuandika historia, kwa sababu kuwa bingwa mtetezi ukafika fainali ya mashindano ambayo unayatetea ni kitu kikubwa, lakini pia kuwa na kikosi ambacho Azam wanacho wakakufikisha fainali pia ni kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo nataka kuamini kwamba mwalimu atakuwa na mpango kazi ambao unaweza ukampatia chochote, na kama kufungwa mimi nataka kuamini kwamba mwalimu hata waruhusu wachezaji wake wafunguke, waiweke game open, kwa sababu aina ya uchezaji wa KCCA plus na wachezaji walioongezwa, kama tutaiweka game open, Watu ambao wametoka kutufunga kwenye mechi ya kwanza, na sisi tutaingia na tension kwamba walitufunga mechi ya kwanza hawa, tusiwaruhusu watufunge goli mapema kwa sababu watatusumbua sana. Kwa hiyo Azam nataka kuamini watakuwa na namna nyingine ambayo mwalimu ameitengeneza baada ya kuwaona hawa watu wakitufunga kwenye mechi ya kwanza, atakuwa na mpango kazi ambao utakwenda kutusaidia leo, walau wasitufunge kwanza goli la mapema wakatufrustrate, lakini pia tuweze kuwazuia na sisi tukifunga kama kwa counter attack kama tumekuwa tukifanya kwenye mechi zilizopita. Mimi ndio naiona mechi itakuwa hivyo.
Nashukuru sana Jibla kwa maelezo yako marefu na mazuri. Nikutaarifu tu kwamba bondia Manny Pacquiao amefanikiwa kumtwanga kwa points Keith Thurman, pambano ambalo limalizika muda si mrefu kwa pambano la raundi 12. Inaonyesha ameshinda kwa point hapa. Zaka atatuletea video baadaye ya pambano hilo kama atakuwa ameshaipata. Pacquiao ameshinda pambano la tatu mfululizo baada ya kupigwa katika kiutata na Jeff Horn kwenye pambano lake la mwaka jana. Lakini katika mapambano 1, 2, 6 aliocheza tangu amepigwa na Mayweather, sio? Ameshinda mapambano matano, kapigwa moja. Na hana dalili, yani dalili hana za kustaafu.
Anamtafuta na anamtafuta Mayweather.
Hivi pambano lake na Amerikani lipo? Lipo.
Poa. Sawa. Sawa, tunaendelea na mjadala wetu wa Kagame Cup finali. Labda kwako Ramadhani Mbwaduke, ukiondoa ushindi wa Taifa Stars kufuzu AFCON dhidi ya Uganda, Uganda wamekuwa kitunyanyasa. Mtu hii clip uliona hii wakati wa penalti zile nusu finali zile. Frank De Boer alikuwa nyumbani, mchezaji wa Azam. Unajua karibu weka hii clip. Unajua kuonyesha namna ambavyo nani mchezaji ni mchezaji wa timu Frank De Boer, mchezaji wa timu kwamba akiwa ndani na nje ya uwanja anaitakia mafanikio timu.
Frank. Yuko nyumbani lakini.
Hivi ndivyo inavyotakiwa. Ndio maana timu za zamani zilikuwa zinafanikiwa, wachezaji walikuwa yaani mambo fulani hivi yalikuwa yapo.
Kwamba haribu
Pongezi sana kwa Jemedari Said Kazumari, yeye ndo alimpeleka Azam wiki jana, alikwenda kamwiba kwenye kambi ya timu ya taifa.
kwa wale watia machungu Jangwani. Ukimpa pongezi lakini kumbuka kuna wengine walipata machungu.
Alikwenda kamwiba timu yake.
Mahmudu hakuibwa bwana, alikwenda kusainiwa tu.
Procedure zimefuatwa.
Wewe ulikwenda kumsajili
Kuna wengine walipata machungu.
Hakuibwa bwana.
Yanga, walikubali, ulikwenda kwenye kambi ya timu ya taifa kumsajili. Wao wanasajili kwenye kambi ya timu ya taifa kila siku. Naam, tunaendelea. Unasema ukiondoa ile mechi ambayo tulimpiga Uganda goli 3 hapa, sio? Lakini kwa miaka karibuni Uganda amekuwa anatutesa, sio kwenye timu za taifa tena zote za vijana na wazee na za klabu pia. Kuelekea mchezo huu vipi, Ramadhani Mbwaduke, tathmini yako?
Mimi na matumaini makubwa katika siku chache hizi za kocha Ndai kuwepo katika Azam akishirikiana na wenyeji pale wakiwemo kina Cheche. Azam niliona iliyobadilika ni mwalimu ametoka kugusia hapa kidogo kwenye defensive organization, wako wazuri sana, na hiki ndio kilichowabeba hata katika mechi ya quarter final na Mazembe, kwa sababu ukiwa na uwezo wa kuabsorb mashambulizi ya mpinzani kwa namna ile waliocheza na Mazembe, lakini pia jinsi walivyocheza na Maniema IS pia ilizidi inanipa matumaini kwamba pengine lau wanaweza wakafanya kama walivyofanya katika mechi zilizopita. Lakini tukumbuke tu kwamba si mechi ya mchezo mchezo, kwa sababu KCCA kwanza ni mabingwa wa Uganda, kuonyesha kwamba namna gani wako vizuri, lakini pia wana uchungu sana na ile kombe. Mara ya mwisho tuseme wana miaka 40 hawajawahi kulichukua.
Walikuwa group stage na wenyewe ya msimu uliopita.
Yes.
Kwenye group stage msimu ule kule.
Group stage ya michuano ya
Ya nani?
Group msimu ule kule.
Afrika walikuwepo.
Ya shirikisho.
Ya CAF Confederations.
Confederation.
Confederation ndio group stage.
Yes.
Confederation, yes.
Yes.
Lakini hawajawahi kulichukua ile kombe. Mwaka 79 walicheza finali na Abaluya. By then inaitwa Abaluya, ni AFC Leopards.
Leopard.
Leopards.
Walipigwa 1-0. Hawajawahi kulichukua tangu mwaka 79, hii mwaka 2019 wako finali. Mbaya zaidi kwao kisaikolojia, wanacheza na timu ambayo kwao ni kitoto tu.
Azam haina miaka mingi kama KCCA. Kwa hiyo kwenye mahesabu ya umri wao ni wahenga, lakini wanacheza na youngster Azam kwa maana ya club level, lakini ambao sasa wanataka kombe back to back for the third time. Yani wanataka kupiga hat trick kwao, yani kwa wahenga wa KCCA. Lakini Azam najua kabisa watakuwa wamejipanga kwa sababu mechi dhidi ya Green Warriors, Green Eagles ya Zambia, KCCA walionyesha namna gani walivyo, na hasa linchpin yao ni pamoja na yule kijana anaitwa Alan Okello, toka kumuonyesha pale kwa anakimbia hivi.
Green Eagles.
Dakika 90 alitupia mbili, zilipoongezwa dakika za ziada, pasi yake ya mwisho ndio ambayo ilikuja kutumiwa vizuri na Mike Mutyaba ambayo inaonekana kama ni solo goal, lakini mpira ulitoka kwake kabla yule dogo Sadat akuni kuja kufunga lingine la nne. Ni wazuri. Kwa hiyo Azam wanajua kabisa kama watajua kumcontain huyu dogo huyu Alan Okello, lakini wanajua kabisa kuna nyongeza ya nguvu kutoka kwa wale waliotoka kwenye AFCON. Bila shaka watakuwa wanajilinda vizuri zaidi leo. Nimeona katika mechi kama iliyopita waliong'ara ni wengi mno Azam, ukianzia na Razak Abalora mwenyewe alikuwa kwenye kiwango cha juu sana, lakini kina Hamahama Masai alicheza ameng'ara sana, Amoa ameng'ara sana, Kapteni Kangwa ameng'ara sana, kina Kabaye amecheza vizuri sana, Nado mpaka Kibwage umeona Kibwage.
Huyo huyo acha tu.
Kwa hiyo na Azam nao kocha labda ana changamoto ya ziada, ana wachezaji wengi wazuri. Yaani pamoja na yote maingizo mapya ya kina Idi Nado, lakini ukija kuchanganya kina Ngoma, kina Chirwa yuko vizuri. Kwa hiyo game itakuwa nzuri.
Nashukuru Ramadhani Mbwaduke. Anuari Mkama.
Naam.
Tumeona kwenye AFCON timu mbili za kundi C ziliingia fainali, lakini alioshinda kwenye mechi ya kundi kwa idadi ile ile akaja akashinda pia na mechi ya fainali. Na leo Azam FC na kwenda kukutana na KCCA, kumbukumbu zikionyesha kwamba walipigwa kwenye mechi ya kundi B. Wewe tathmini yako, mtazamo wako ukoje kwenye mechi ya leo?
Mechi kusema kweli, kama niungane na wenzangu, itakuwa ni ngumu, na umezungumza mfano mzuri sana wa AFCON. Unajua kinachotokea hii leo ni game plan, yaani ni kocha baada ya kuangalia game iliyopita na sasa hivi amemjua KCCA na jinsi anavyocheza, jinsi gani anaweza akawakabili. Kwa mfano hawa wenzetu tunawafahamu wamekuja sana katika kombe la Mapinduzi hapa, lakini pia hata kombe la Kagame bila shaka ya nyuma washakuja na unakumbuka kitu kama hicho. Lakini ukiangalia wenzetu ni wanacheza mpira wa kasi, lakini pia mpira ni wa nguvu sana, na tuseme wana pace wanaoanza nayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndo ile ile. Yaani ni kama watu hawachoki, na si ajabu kupata goli katika dakika 120 kama tulivyoona. Lakini kitu ambacho mimi kinanifurahisha zaidi ni kwamba ukiangalia KCCA na Azam, pengine mtakubaliana na mimi ama mnaweza mkatofautiana, timu ambayo imepita katika mazingira magumu kufika fainali na kucheza na timu ngumu zaidi ni Azam. Kwa sababu unapocheza na timu ya TP Mazembe, hawa wamefika katika stage nzuri, tunawafahamu katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Hawa Manyema ni timu ambayo inatoka katika nchi ambayo iko katika viwango vya juu vya soka Afrika. Kwa hiyo ukiangalia Azam imepambana kweli kweli kufika katika hatua fainali na imecheza katika mechi ngumu. Kwa hiyo kuna hali ya kisaikolojia wachezaji kujiamini. Kama tumemfunga Mazembe, kama tumemfunga Manyema, inaweza hata KCCA tunaweza tukamfunga bila tatizo lolote. Lakini kitu ambacho nachokiona hapa ni kocha tu ni kuwasoma vizuri hawa vijana wa KCCA, kwa sababu KCCA, unajua mfumo KCCA na Azam ni kama unafanana, unatengeneza wachezaji vijana, vijana wanabaki pale pale, wanakwenda kuwauza. Ndio hata kina Patrick Adu wamepatikana kwa namna hiyo hiyo. Kwa hiyo hawa kina Okello wanapambana kutafuta namba katika kikosi cha kwanza cha KCCA, lakini pia wengine wanao namba sawa, lakini pia wanataka wajiuze waende nje, kwa sababu katika timu ambayo inawauza wachezaji wengi kutoka Uganda kwenda nje ya nchi yao ni KCCA, na hata inaotoa wachezaji wengi katika timu ya taifa.
Tena kihistoria.
Kwa hiyo katika historia. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba haitakuwa mechi rahisi. Kuna watu wanatafuta namba katika timu zote mbili katika kikosi cha kwanza, lakini pia naamini kocha Ndayiragije baada ya kuwaona katika mechi ya kwanza KCCA anaweza kabadili hata game plan ya kuwakabili hawa KCCA. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi, lakini bado naamini itakuwa ni mechi nzuri. Kama Yanga waliwamaliza Sports Club Villa kule kwao enzi hizo 99 ilikuwa ile tukawaua kule kina 93, lakini pia kuna
93.
Ada 99 pia.
99 tuliwaua Ali Mayai kapteni Sports Club Villa walikuwa.
Finali pia ilikuwa Villa.
Villa zote mbili.
Villa walikuwa Villa striker nakumbuka hata Kale alicheza ile mechi. Kwa hiyo kama waliweza kuwafunga Sports Club Villa 99, naamini hata Azam wanaweza, licha ya kwamba nilikuwa naongea na kocha mapema kabisa paka nikumbusha kwamba Azam unajua walicheza Rwanda katika michuano mingine na Kagame, El Merreikh wakaondoka katika hatua robo finali. Kwa hiyo Azam wanaweza pia wakaipindua ile rekodi ya ilikuwa mwaka gani coach sijui ile Nadhani 2014 nadhani.
2014.
Kwa hiyo wanaweza leo wakapata matokeo mazuri pale pale Rwanda, na sikumbuki mara ya mwisho Tanzania kuchukua ubingwa wa Rwanda ni lini. Kusema kweli hatujawahi kuchukua ubingwa wa Rwanda.
Tanzania, yani timu iliyochukua ubingwa wa Kagame nje ya Tanzania ni timu hii
Yanga
Yanga
ile ya pale Jangwani pale, na ilikuwa Uganda.
Na imechukua mara mbili.
Imechukua mara mbili.
Na ni mara mbili. Timu nyingine hamna. Kuna watu wakitahidi sana Zanzibar.
Malindi.
Sio Malindi. Anazungumzia Simba.
Yaani kwamba timu ikienda kuchukua ubingwa.
No, anazungumzia Simba. Simba unajua ndio mabingwa wa kihistoria wa kombe hili.
Michuano,
Wamechukua mara 6. Na mara moja wamechukulia Zanzibar wakiwafunga Yanga.
Sio mara moja, mara moja 92, 92.
Wakiwafunga Yanga.
Sio mara moja, mara mbili bwana.
Mara zingine
mara mbili wamechukua 92 na 2002.
uwanja wa Taifa.
Ile akina Mwameja ile na akina Nteze wanafukiza finali na Prince Louis ya Burundi, goli inafunga sijui Nteze sijui Kaniki.
Mara mbili.
Mara mbili Zanzibar. Okay. Nadhani tunaweza tukasema tumefunga mjadala huu. Nikumbushe tu kwamba mchezo huu utakuwa live kupitia channel hii ya Azam Sports 2, tukianza na mchezo wa mshindi wa tatu saa 9 na baadaye saa 12 itafuatia mechi ya fainali tamu ya kombe la Kagame. Usikose kuangalia mchezo mzuri, burudani nzuri, soka soka kweli leo. Na sasa tunaangazia kikosi chetu cha timu ya taifa ya wachezaji wa hapa nyumbani kwa ajili ya mechi ya kufuzu CHAN. Hatujawahi kujadili hichi kitu na mechi ni tarehe 27. Lazima tujadili tujue tuna nini, hii package yetu ya CHAN ikoje. Bwana Jemedari Kazumari. Tunaanza na tuanze na benchi la ufundi ama tuanze na kikosi cha wachezaji? Hebu nishaurini. Wakati mwingine inabidi tushauriane.
Timu ni nzima, bado benchi la ufundi.
Tuanze kutathmini benchi la ufundi ama tuanze kutathmini wachezaji?
Mimi naomba nisizungumzie benchi la ufundi.
Nashukuru. Wewe usizungumzie. Kipindi kizungumzie. Okay. Tunaanza kutathmini benchi la ufundi jamani. Tuna mabadiliko ya benchi la ufundi. Benchi la ufundi la Taifa Stars limebadilika sasa hivi. Kocha mkuu ni Etienne Ndayiragije, kocha msaidizi ni Juma Mgunda na Matola, kocha makipa Saleh Machupa, meneja Najri Kanavaro. Walioondolewa ni Emmanuel Amunike, Hemedi Morocco, Meka Amadi na Dani Msangi meneja. Mtunza vifaa sijui atabaki Aliruvu na John Mashaka. Watu wale kuna hawa wang'oki, hao piga huu, hawa wang'oki, sijui kama itakuwaje. Matabibu na wenyewe Dr. Emin Richard Urasa, Gilbert Gadia na Richard Yomba, sijui hao wale wa Misri wale Abraham Esa na Ali Taha tumewaacha kule kule Misri. Naam, mabadiliko haya ya benchi la ufundi Bwana Ramadhani Mbwaduke kutoka benchi ambalo limetupeleka AFCON na benchi jipya.
To be frank, kuwa mwazi kabisa.
Na ndo ninavyotaka uwe mwazi.
Mimi naogopa kidogo kwa sababu kumbuka tunakwenda katika mechi tarehe 20 ngapi tu hapo 28. Ni siku chache sana. Ama mabadiliko makubwa. Pengine kwa vyovyote vile ni kwa dhamira nzuri kabisa kwa ajili ya kuelekea kuzuri. Lakini kiufundi kutakuwa na athari. Athari kwa maana kwamba kama wachezaji walikuwa wanaelekezwa kitu A, alafu mwingine anakuja B. Kwa sababu kumbuka sina hakika kama nchi tuna falsafa ya soka kwa sasa kwamba tunacheza hivi. Umeona? Kwa hiyo inategemea kwa namna ilivyo maarifa ya benchi lopo kwa wakati husika. Kwa maana hiyo ile staili, ufundishaji, uchezaji ule wa Amunike, kwa sababu hii tunakwenda kwenye CHAN, lakini wachezaji kwa kiasi kikubwa ni wale wale. Wachache sana wamebadilika, kina Samata and his co kama kina Msuva. Kwa hiyo wachezaji ni wale wale. Hasa kama ulikuwa unawaza mashariki, alafu anakuja kocha mwingine anakuja awaze magharibi. Maana itokee Ndayiragije aje na staili ile ile pengine ya design ya Amunike, kwa kuamini kwamba kwa kikosi tulichonacho alikuwa anawekeza zaidi katika kuzuia ili tupate matokeo, kiasi kwamba baadhi ya mashabiki huwa wanakereka. Yaani wanataka ushindi hapo hapo, lakini wanataka soka tamu. Wakati tukijua kabisa kwa kiwango cha sasa cha soka, timu ambayo inashinda alafu inacheza soka tamu ni maana yake ni timu ambayo ina vipaji vya kutosha, pengine mwanzo mwisho. Au unazungumzia Barcelona, unazungumzia Manchester City, lakini timu nyingine zinapata matokeo wakati mwingine kwa kusacrifice mchezo mtamu, mchezo wa kuvutia, kama tulivyoona Algeria dhidi ya Senegal.
Sawa sawa.
Wamepata matokeo, lakini soka iliyochezwa hapa ndio ile ambayo inatukera sisi. Sisi Tanzania.
Ya kuzuia zuia zaidi.
Wale walimiliki asilimia 36 tu. Mechi nzima wamepiga shuti moja tu. In count off target, on target, Algeria wamepiga shuti moja tu. Lakini wamechukua kombe, wamerudi nalo. Semifinal tu watu wakafa watano, 13 wakajeruhiwa. Sijui jana ilikuwaje wakati wanatua, wakati wamechukua ubingwa.
Swali kama basi,
Lakini matokeo wamepata. Sisi watu tunataka yote.
Yaani Tanzania watu wana behave kama mashabiki wa Barcelona, mashabiki wa Brazil, mashabiki wa Manchester City.
Afu La Masia sijui iko wapi.
Yote hayo unachomikia, lakini ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wanaokuja, manake tumeshaona matokeo yaliokuja ya tuliyopata akiwa Amunike. Na sisi tunawaza pajuu sana pengine wakati mwingine kuliko uhalisia, to be frank. Maana waliotufunga mpaka tumepata hasira pamoja na matokeo walio contribute ni pamoja na Algeria na Senegal wana finali za AFCON. Ndio tumewa ex wale. Of course kutakuwa na factor nyingine kwa sababu kuna series ya matokeo pengine ukijumlisha mabaya mengi kuliko mazuri. Lakini sasa tarehe 28 tunacheza na Kenya ambao kwa kiasi kikubwa nao wachezaji wao ni wale wale wachache sana kina Wanyama. Tunakutana nao tena sasa, tunakuja na staili mpya. Leo ikikumbuka leo ni tarehe 20 ngapi? 21. 28 tunakutana nao tena. Umeona? Na tukumbuke michuano hii kwa sasa ni very strong, ina mvuto mkubwa kwa sababu ina pesa nyingi pia. Ukiqualify tu kutoka katika zoni yetu hii au tuseme zoni zote zile sita, ukiqualify una dola 100,000. Unazungumzia kama milioni 230. Ukichukua 20% uwagaie wachezaji wetu tu wote waliokiwaahidi leo wanapata milioni mbili mbili ya uhakika. Ukiingia robo mnapata dola 300,000. Hela zake ukizigawanya vizuri hizi, ukisema uwape wachezaji wetu 20% tu kitakachopatikana unapata milioni sita sita safi. Tukiingia nusu unapata dola 400,000. Ukiamua waahidi wachezaji wetu ili wajitume mguu wa shingo mguu wa roho, 20% tu ya hizo pesa wakiingia robo wanapata milioni nane nane safi. Wakiingia fainali dola 700,000 wanapata milioni 14. Wakichukua ubingwa dola milioni 2.5. Ni hela mingi sana ukiwagawanyia kwa mtindo wa hesabu hii ninayosema wanapata milioni 50 50 kila mmoja. Ninachotaka kusema ni kwamba ni mechi tight inakuja. Mabadiliko haya ya benchi la ufundi natamani sana tufanye vizuri, lakini naogopa kwa sababu mabadiliko huwa yana athari zake. Tuombe basi hizo athari ziwe chanya kwa manufaa ya taifa letu.
Nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri Ramadhani Mbwaduke. Anuari Mkama, tupo kwenye benchi la ufundi.
Naam.
Baada ya timu yetu kurejea kutoka kwenye AFCON, TFF ikabadilisha benchi la ufundi lote karibu. Watu ambao tunadhani watabakia ni Ali Ruvu na John Mashaka kwa sababu maalum, lakini na Dani Msangi pia naye ameondolewa. Sababu maalum watabaki, wale hawawezi kuondolewa. Piga ua.
Kwa kifupi sana, yani AFCON timu ambazo zilikuwa chini, ambazo zimeshiriki kwa baada ya muda mrefu sana na ambazo kiwango chake kilikuwa chini, ambazo zimewatimua makocha wao ni Tanzania pekee. Labda wenzangu watanisahihisha. Sijasikia Mauritania, sijasikia Burundi, sijasikia Kenya wenyewe. Sebastian Digne ameendelea kuwa Digne bado yupo.
Yupo bado tunapambana naye. Yupo.
Na katika kwa hiyo kwa kifupi sana katika hilo kwamba tujikumbushe kwamba Tanzania ndio nchi pekee ambayo ilikuwa haipewi nafasi kabisa na ni ya chini kabisa ndio ambayo imewatimua benchi lake la ufundi kutokana na yale matokeo. Kwa hiyo inawezekana sisi tunataka mabadiliko ya haraka sana na tukimbie kwa haraka. Hilo ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. La pili kwanza ni kwamba tunacheza na Kenya.
Sawa, vizuri sana.
Wakati Amunike anakwenda, tujikumbushe, wakati anaenda Misri alisema kikosi na kiita kwa ajili ya wachezaji wa AFCON na kwa ajili ya michuano ya CHAN. Aliweka mwongozo na mimi nilifurahi sana, nikasema kocha anafanya vizuri kwa sababu anajua kabisa tukirudi hapa hatuna muda, tuna muda wiki chache, au kina Vincent Philip au kina Alisonso ndo atabaki hapa hapa baada ya kuondoka kwa wachezaji wa kulipwa. Lakini kilichotokea ni kwamba ule mpango mkakati wa Amunike pengine labda basi ungeendelezwa na Hemed Morocco. Hemed Morocco naye pyu kaondolewa, wanakuja watu wapya. Mimi namalizia tu hapo vizuri.
Nashukuru sana. Na tumemaliza kwenye mjadala wa benchi la ufundi. Hebu amesema naomba usizungumzie benchi la ufundi.
Benchi la ufundi mimi kwa kweli nimejitoa nalo.
Nashukuru sana.
Kwa kukumbusha tu, samani, kwa kukumbusha tu, bahati mbaya sana hilo kombe lenyewe la CHAN sasa hivi linatolewa macho mpaka dakika hii.
Sasa tunakwenda kutazama kikosi chetu bila samani.
Ni timu za kaskazini katika mara tano shachukua mara tatu, ikiwemo Libya yenye vita. Huku ukitoka huko ni Kongo tu mara mbili. Kwa hiyo huku kote huko hatujawahi kulichukua.
Asante sana. Sasa tutazame kikosi chetu kilichoitwa na kocha wetu mpya Etienne Ndayiragije, akishirikiana na wasaidizi wake Suleiman Matola na Juma Mgunda.
Naam.
Makipa ni Aishi Manula, Juma Kaseja na Metacha Mnata. Maana yake hapa kutoka kwenye kikosi cha Bwana Amunike ameondoka kijana Aaron Kalambo.
Naam.
Naam, hapa vipi? Jemedari.
Mimi bwana.
Kwa haraka haraka, tuna muda mfupi, tupitie haraka haraka.
Yes, mimi naamini Juma Kaseja ana muda wa kucheza, lakini muda wake mkubwa sasa hivi mimi naamini anaweza kucheza zaidi ligi kuu. Sioni nafasi yake kwenye timu ya taifa kwa sababu there is no new thing from him kwa national team. Lakini kwangu mimi ni mchezaji ambaye anastahili kucheza ligi kuu kwa sababu muda wake Umeshakwisha, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli kabisa. Kwangu mimi Juma amemaliza kucheza national team. Kama hatukupata akiwa na miaka 28, 30, 30 na ngapi, hatuwezi kupata sasa hivi ambako anaelekea miaka 40 kwenye national team. Sana sana tuna destroy mfumo wa wachezaji ambao tumeanza kuwatengeneza. Tunazungumzia Kalambo ambaye amekuwepo kila siku kwenye national team. Leo unapomtoa, what does it mean? Unapomleta goalkeeper kaliba ya Kaseja, maana yake anakwenda kucheza, sio? Huwezi kumleta Kaseja alafu ukamweke bench na miaka aliyokuwa nayo, maana yake unataka kwenda kumchezesha.
Manula,
Position ya Manula inakuwaje? Ambaye ndiyo tegemeo la nchi kwa sasa. Tusidanganyane, kwa sababu tunaweza kufanya kwa ajili ya kesho na kesho kutwa kumfurahisha mtu, tunafanya kwa ajili ya muda mrefu. Sawa sawa. Kwa hiyo kwangu mimi Kaseja anaweza kucheza ligi kuu mpaka miaka 3 mbele, lakini for the national team amemaliza.
Lakini tunaona kuna baadhi ya magolikipa wamecheza mpaka na miaka 40. Yule wa Misri El Hadari amecheza mpaka na miaka 40
El Hadari,
Mamudu, hata Algeria
na bado nipo na jemedari mtazamo wako huu.
hakunaga namba 1, 2.
El Hadari amekwenda miaka 40 na
Tuna mambo mengi jamani, tuwe wa kweli. Mimi nataka tuzungumze hapa kwa sababu tuwe wa kweli. Au mnawazungumzia wote, utaratibu wao wa maisha uko very straightforward. Leo tunazungumza hapa, tunazungumza wachezaji wetu, wakina Ng'anzi, sio wakina nani, sio wakina nani. Lakini are they kweli under 17? Are they kweli under 18? Tunazungumza vitu, tuzungumza vya ukweli. Sasa tunazungumza akina El Hadari ambaye anakuambia na miaka 40, yes ana miaka 40. Lakini mimi nitakwambia na miaka 40, mimi na miaka 46, kuna tofauti kubwa.
Sawa, asante Jemedari kwa maelezo yako. Na kuja kwako Ramadhani Mbwaduke, katika tathmini ya kikosi.
Mahmud,
Mabeki walioitwa ni Paul Godfrey Boxer wa Yanga, Boniface Maganga KMC, Gadiel Michael wa Simba, Paul Ngalema wa Namungo, David Mwantika wa Azam, Idi Mobi wa Prison na Kevin Yondani wa Yanga. Maana yake hapa Ali Sonso na nani mwingine na Vincent Philip wameondolewa katika kikosi cha timu ya Amunike.
Vincent Philip.
Tathmini yako haraka haraka, tuende kwenye viungo.
Hapo sioni tatizo kwa sababu tatizo lilianzia pale ukishabadilisha benchi la ufundi, maanake wana mtazamo wao kuhusu mabeki. Kocha aliyeteua awali alikuwa anaangalia pamoja na michuano hii, maanake aliwapanga kwa hii. Lakini kwa majina hayo waliotajwa hao kina Paul Godfrey ni miongoni mwa ambao mimi nitamani hata kile kikosi cha awali awepo, sio mbaya. Lakini napenda nichangie pia kwenye kipa pale ulipomuuliza Jemedari, samahani. Namba 1 huwa haina wakali wawili wa viwango pamoja kuliko namba nyingine zote uwanjani. Yaani namba 1 huwa habadiliki. Chunguza klabu zote duniani, timu zote za taifa duniani, ambao wanakuwa backup ni mpaka siku waumie, vinginevyo wanajifunza kutoka kwake. Sasa kama alichohoja hapa Jemedari kwenye namba 1, Kaseja kwa umri wake ule, ina maana akajifunze kwa Manula au anachukua nafasi ya Manula? Manula inabidi ajifunze kwa Kaseja. Tofauti sana goalkeeping na namba nyingine zote uwanjani.
Mimi naomba nikuulize, nakuuliza kwa sababu ni mwandishi nguli.
Yes. Ndio.
Mwaka 1980 wakati tunakwenda kwenye AFCON ya Lagos, Idi Pazi na Juma Pondamali walikuwa ni magoli. Pondamali alikuwa ni average, lakini Pazi alikuwa ndo anaibuka.
Yes. Ndio.
Lakini akajumuishwa na Mambo Sasa mkongwe alikuwa anamalizia. Mbona iliwezekana?
Yaani hapa tunazungumzia best player.
Naweza kusaidia kujibu. The best goalkeeper wakati huo alikuwa ni Mambo Sasa.
Mambo
Na kama umewahi kuzungumza na Pondamali, anasema kwanza yeye wakati anaitwa tu kwenye timu alikuwa anajiuliza what is my position pale.
Naenda kuchezaje?
Wakati anaitwa mara ya kwanza alikuwepo Mahazi, alikuwepo Ponda, alikuwepo na sio Father, alikuwepo
father
Mambo Sasa.
Mambo Sasa.
Mambo Sasa na father
Sawa. Lakini alikuwa hajui nafasi yake, na akikwambia atakwambia nilicheza baada ya Mambo Sasa kukataa kucheza.
Yes.
That's the reality. Anakuambia mimi nilipata nafasi ya kucheza kwenye ile mechi kwa sababu Mambo Sasa alisema alikuwa na mambo mengi, atacheza huyu, anaumwa, anasema si nini, lakini kama yes, lakini kama yuko sawa sawa
acheze yule alikuwa na maamuzi yake bwana.
Hawezi kucheza.
manake huwezi kucheza.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Bwana
Amin.
Tutue wa yule bwana, kama angekuwa na nidhamu angekuwa mbali sana.
chini bwana.
Alikuwa golikipa kweli. Alikuwa bwana, kama ukuwahi kumuona, kwanza alikuwa na height nzuri, alikuwa na mvuto.
Kila utakayemuuliza atakwambia Mambo Sasa alikuwa sio mchezo huyo mtu.
Hata kwa akina mama wengi walikuwa na wanampenda sasa. Alhamdulillah. Sema ni ukweli bwana. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Let's be realistic bwana.
Naam, tuendelee. Tuende ukweli. Ukumuona huyo mtu alikuwa anajiamini, alikuwa na mvuto. Yaani type kama ya Mwameja vile, ana height nzuri, mvuto, alafu handsome. Alafu giant. Alafu anajua, alafu star, alafu ni wadhiahiri, alafu kipa wa Simba. Mungu ampumzishe kwa amani Mambo bwana.
Lakini unajua hili swala sawa.
Washangaa. Tumemaliza kuhusu mabeki, twende kwenye viungo.
Mabeki
Twende kwenye viungo. Viungo kuna Erasto Nyoni, Jonas Mkude, Abdulaziz Makame, Mudathir Yahya, Ibrahim Ajibu, Salum Abubakar Shwaboy, Masud Kabaye, Faisal Salum, Frank Domayo, Hassan Dilunga, Idi Suleiman Nado. Hapa kuna mtu kaachwa katika wachezaji wa nani wa Amunike katika viungo?
Amunike hakuna.
Himid Mao alicheza nje.
Himidi nje. Hamna aliacha, lakini waliongezwa mimi nilikuwa najua kabisa wataongezwa kwa sababu Mkude nilijua ukimuondoa Himidi lazima replacement yake atakuwa Mkude. Wanatafuta matatizo sasa hivi na mashabiki wa Tanzania.
Matatizo sio tufanikiwe bwana.
Ni vurugu. Sawa tufanikiwe, lakini Mkude ni mchezaji mzuri, anastahili kucheza.
Kuna picha moja nimeiona, sawa bwana, watu wako mazoezini. Yaani kuna mtu alikuwa anaisubiri picha, yani anaiomba picha, yani kwa concentration ilihama kwenye training, anataka picha.
Picha ya
Picha za mazoezini wachezaji wanapigwa. Yaani mchezaji ameacha, yani concentration yake imehama, anataka picha. Yani ile picha ukiona anataka picha.
Kwa hiyo ukiangalia hapo
Washambuliaji tumalizie na bwana Jemedari. Tuna John Bocco, tuna Ayub Lyanga, tuna Kevin John, tuna Salim Aye na Shabanidi Chilunda. Kuna mtu kaachwa katika watu wa Amunike local players hapa?
Tunazungumzia kuachwa tu peke yake au tunazungumzia na waliopo?
Tunatathmini, lakini pia tunaangalia na mabadiliko kutoka kikosi ambacho kiliitwa na Amunike wakati anaondoka. Generally, maoni yote tunaangalia.
Okay. Mi kwanza sioni position ya nafasi ya mtoto Kevin. Anaitwa kwa sababu akapata exposure au akacheze mechi. Kama ni exposure it's okay, akakae kambini tu sawa. Lakini kwa maana ya mechi tena ya mtoano sio nafasi yake kwangu mimi. Naona tutaka tumpe matatizo. Lakini kitu kingine waliopo naamini ndio waliokuwa wanastahili kuwepo, na kwa watu waliobaki nyumbani au hawana shida. Nashukuru wamemwongeza Salum Aye ambaye ameonekana alikuwa na uwezo wa kufunga, tusije tukaenda sehemu tukashindwa kutumia watu ambao wamekuwa na msimu mzuri. Na naamini pia tulizungumza hapa siku moja kwamba inawezekana aliachwa kwa ajili ya Chani. Chani imefika kaitwa kweli. Kwa hapo mimi sina tatizo.
Sawa, vizuri sana.
Vizuri kwa makipa. Unajua mimi binafsi kama fikra zangu ndo makocha wanazo, mimi naamini Juma alistahili kuwepo katika ile timu kama kipa ambaye anatakiwa ape uzoefu wale waliopo. Lakini kama ameitwa ili apambanie namba, kuna tatizo hapo. Lakini kama kuwapa uzoefu na hasa makosa ambayo pengine Aishi Manula amekuwa akijirudia rudia na Juma ameonekana pia ni mzuri, mimi naamini Juma anafana. Kama wanamuandaa pia kocha wa makipa wa mbeleni wa timu ya taifa, mimi naamini wamefanya jambo sahihi kabisa.
Lakini kama mtu anacheza ligi kuu, anafanya vizuri, anapata takwimu ambazo tunaziona zinakuwa positive.
Yes.
Kwa nini asirudi timu ya taifa?
Ukiangalia pale Juma, unajua amekipa ni kipa namba 2, Metacha amekuwa namba 3. Jinsi unavyopanga kwenye orodha.
hivi KMC kipa namba 1 alikuwa nani?
Nani KMC? Nadhani ni Kaseja.
Hapana, sio Kaseja.
Sio kweli. Sio Kaseja. Yule Mrundi aliyokwenda kucheza AFCON ndio kipa namba 1. Let's be realistic. Tuwe wa kweli.
Na hii Kagame.
Tusipokuwa wa kweli hatuwezi kufanikiwa jamani.
So kuna nini sasa pale?
Mimi sijui. Mimi ndio maana nasema, mimi hoja yangu ni kwamba
Ramadhani.
Lakini wakati hayo tukiyasema, lazima tuweke with note, wasije watu wakatafsiri vibaya. Hatuzungumzii umri. Kwa sababu makipa wanatamkwa kama mvinyo, kadri wanavyokwenda waongezeke ubora. Hata makipa wa Algeria mdogo kuliko wote katika watatu ana miaka 31. Umeona eh? Anafuatia ambaye ni namba 2 ana miaka 32, yule Mbohi ambaye ndo kipa bora Afrika kwa sasa ana miaka 33. Lakini tunazungumzia na trend yenyewe ya muhusika katika namba hiyo, kuanzia kwenye klabu yake na kwingineko, na kule na yule ambaye anaenda kwa mkuta pale kwa jukumu lipi, kwamba anaenda kwa backup au anaenda kwa first goalie, kwa sababu mwisho wa siku kwa timu yetu kama ya Tanzania hapa sio vitu vya kubahatisha na kufurahishana kama anavyosema mwalimu hapa. Chani sisi kwetu ndio do or die.
Yes.
Na hii mechi hii tunaocheza ni knockout. Kenya tunacheza nao tarehe 28, tarehe 4 tunaenda kwao. Na mechi ya mwisho ambayo si muda mrefu wametoka kutupiga.
Wakati kikosi kinatajwa, kocha Ndayiragije alikuwa tayari yupo Kigali, Rwanda kwenye mashindano ya Kagame Cup. Kwa hivyo hatukupata fursa ya kumuuliza sababu za kumjumuisha Juma Kaseja, na hatujui kwa nini amemjumuisha Juma Kaseja. Lakini kama kuna kipa namba 1 Aishi Manula na kipa namba 2 Metacha Mnata, hofu yenu nini?
Unajua kwanza swala la
Unajua Mamudu, Mamudu ni level ambayo Kaseja amefika kwenye nchi hii.
Hebu mpe jemedari
Sawa? Kaseja has been number 1 kwenye nchi hii kwa muda mrefu na national team amecheza. Haja retire.
Yes, lakini tuliamua kwa kumuona kwamba sasa hivi amefika kikomo. Kuretire ni kitu kingine, lakini watu wote walikubali kwamba amefikia hatua sasa hivi Juma hawezi tena kuofa kwa national team kile alichokuwa na ofa zamani. Yaani inawezaje kuwa imepatikana leo tena, ambao sasa hivi amekaa kwa muda mrefu hapa, sio goalkeeper namba 1 kwenye timu nyingi alizokuwa amecheza. Sawa, mpaka ambao amecheza currently msimu uliopita ambao unatuamlia hakuwa kipa namba 1.
Jemedari, kuna watu wamekwenda kwenye AFCON ile pale hawana klabu.
Mahmudu, kwenye kuiga siku zote hatutakii kuiga mambo mabaya, tunatakiwa kuiga mambo mazuri, ndio atakayotupeleka mbele.
Mimi
Alafu kuna kitu nilisahau pia kwenye eneo la ushambuliaji. Nilimuuliza mtu wa ndani kabisa, lakini kuna contradiction unajua. Niliuliza kuhusu Shabani Idi Chilunda anasomeka wapi sasa hivi, nikaambiwa atasomeka huku kwa sababu anacheza sweet, amerudishwa Azam sweet, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaweza kucheza chani, lakini kuna kitu kiliwahi kutokea kwa Emmanuel Okwi kama tunakumbuka. Alikwenda Ulaya akarudi akataka kucheza chani na ikamsumbua. Sasa sijui kama sisi tumejiridhisha pia kuona kwamba
Kanuni zinasemaje?
mimi nimeuliza kwa watu wanaohusika, sitaki kumtaja nani, lakini mtu wa ndani wa federation na aliniambia kwamba
Kanuni si zipo tu, kanuni zipo zinajulikana za mashindano, kanuni za mashindano zipo.
We home based.
Wewe bwana, hebu fundi wangu, nyinyi mafundi sana mambo ya kanuni.
Kanuni ni kwamba za chani kwamba mchezaji anacheza chani yule ambaye amesajiliwa ama anacheza katika klabu ya ndani, yani ya ndani ya nchi yake.
Kanuni zinasemaje za chani? Na kwa msimu uliomalizika. Msimu kwa last season ambao last
Kwa sababu msimu hatujaanza ujue.
Hatujaanza.
sisi msimu wetu haujaanza.
Ndio kwanza tunafanya usajili.
Kwa hivyo
Lakini tukubaliane ndio msimu hujaanza na mpaka tunaenda kucheza mechi msimu haujaanza.
Anza.
so ni sahihi kumuita Shabani Idi Chilunda kwenye kikosi?
Sio sahihi kwa haraka tu, sio sahihi. Kwa jibu tu la haraka sio sahihi. Ni hatari.
Maana yake nini? Kama tukimtumia maana yake nini?
Tunajua katika riski. Tunajua katika riski.
Mimi sijui.
Haujui. Wewe bwana unafahamu kama tukimtumia itakuwaje?
Ukimtumia mchezaji illegal, kanuni zinajulikana.
Mmefanya kazi bure.
Unaondolewa.
Unajiweka katika hatari kubwa ya wewe si umemtajia mfano hapa mgeni wetu wakati tunazungumza naye hapa.
Alimaliza na kwambia tulipa koja mechi zote.
Simba walipigwa zote, alafu ikawaje kwa kumchezesha mchezaji ambaye haqualify kwa Mazembe.
Sawa sawa.
Lakini all in all, pamoja na hayo tunazungumza yote haya, maana yake sio tusifiane sifiane tu, lengo kuwa na tahadhari. Sisi chani ndo kila kitu. Na hii ni mtoano.
Kabisa.
Baada hapa tunakuja kucheza sijui na mshindi na Ethiopia na Djibouti. Tukitoka hapo tunaenda zetu nani Kameruni. Hii michuano mikubwa sana. Ndio maana Waarabu sasa hivi wanaitolea macho, wanachukua wao tu. Umeona? Kwa hiyo pale popote pale pa kuboresha basi tufanye hivyo ili tupate mafanikio.
Japo mimi narudi pale pale. Mimi swala la kuitwa kwa Juma sina shaka wala sina shida nalo. Mimi binafsi sina nani.
Basi jamani, samahani kidogo, kuna taarifa kidogo imekuja, niliambiwa kwamba kuna pambano kati ya Manny Pacquiao na Keith Thurman ambalo limefanyika alfajiri hii ya leo nchini Marekani, na matokeo ni kwamba Manny Pacquiao ameshinda kwa point. Jaji namba 1 Glenn Feldman ametoa pointi 114 kwa 113 kwa Thurman. Dave Moretti na Tim Chipman ametoa pointi 115 kwa 112 kwa Pacquiao. Hii ni controversy. Jaji mmoja akampa ushindi mtu mmoja, majaji wawili wampa ushindi mtu mwingine. Majaji kwa hivyo Pacquiao ameshinda. Majaji wote wakimpa bondia mmoja huitwa ndio. Kwa hiyo hii ni controversy bado. Pambano hili hawa wanaweza kuwa na rematch. Hebu tuangalie kidogo pambano wako kabla tujaaga na dakika 2 hapa.
When I was fighting, I never bet on myself. Although I was very confident in myself, but I never bet on myself.
What do you expect early, Joe Goossen?
Well, you're seeing what you're getting right now. Manny Pacquiao came out and he threw a right hook and he missed it, by a half a mile, but just landed a nice straight left hand on Thurman. And Thurman started pressing, and there he goes. He's starting to cut loose. I think we're going to see a lot of back and forth action here with some good shots landed by both guys in these first few rounds. Because one of them wants to make a stand. They both want to make a stand and to assert their dominance over the other. So well, let's see who gets away with what. That's a good right hand by Thurman right there.
And I was expecting Thurman to come out a little bit moving, but you know, he's
No, he's standing his ground, right?
going, yeah, he's standing his ground. He's waiting to see what happens. And I thought he was going to be more aggressive in this, but he didn't. He's not coming out aggressive. He's just watching, trying to get used to Manny Pacquiao's rhythm.
Ooh. That was a nice right hand, but Pacquiao comes right back.
Most of the trash talk came from Keith Thurman in the weeks leading up to this bout. Pacquiao said, I'm motivated the more he talks. I want to prove something to him. There's a nice combination by Thurman.
That was a nice right, left, right he threw.
Thurman did against Pacquiao. But Pacquiao, he's smart and he's been around and he knows he's going to try to get everything he gets touched with. He's going to try to get it back. Good right hand by Thurman. He looks really confident tonight, Thurman.
Yeah, Thurman's coming out with the power punches early.
Final minute, first round from Las Vegas. Look at the punches landed, 10 by Thurman so far. Pacquiao with 6.
Ooh.
Haya bwana, Manny Pacquiao anaendelea kupigana katika umri wa uzee na anapata matokeo mazuri kabisa. Ndugu zangu, mimi nafikiri tuliopanga kuyazungumza tumeyazungumza kwa mapana marefu tu. Zaidi ya hapo ni washukuru Anuari Mkama ndugu yetu, tunashukuru sana kwa muda wote tuliokuwa nasi kama Azam TV kwanza, kwa sababu umekuwa ukishiriki na sisi kwenye vipindi vingine pia. Sisi tunajivunia kukutoa wewe, tunaona kama hii ndo academy ambayo imekuondoa sasa.
Kabisa. Na ni kweli. Sema kweli.
Hapa ni nyumbani bwana, karibu sana, tunakushukuru sana, kila la heri huko uendako.
Kabisa. Na ya, kwa kifupi tu ni kwamba ya, Kwa kifupi ni kwamba kama ulivyosema ni academy. Unajua sisi wakati tunakuja hapa tuna Sports AM unakuja unasema da nitaweza, lakini Azam imetoa watu wengi na wanatoka.
Tumetoa watu wengi, wengine wako mavyombo mengine ya kupanda ndege kwenda kufanya kazi.
Kwa hiyo si academy tu ya masuala ya soka, lakini hata kwenye masuala haya Azam inafanya kazi kubwa sana, ndio zao lake product pia.
Tuna Gumwe, kina Hashim Ibwe, kina Ahmed Abdallah wote, kina Kabombe ni product za hapa, Baraka Mpenja, Adson ni product za hapa.
Na yeah. Penja.
Haya ni matunda ya watu wazee wetu tunao, kina Tido Mando, kina Charles Hilary, kina Brothers, kina Barbara Muza wanafanya kazi nzuri kwa jumla na management ya Azam TV.
Chido Charles, Patrick.
Sports AM inafikia tamati namna hii. Asante Jemedari Saidi Kazumari, asante Ramadhani Mbwaduke, kwa heri Anuari Mkama, inaitwa Mahmoud bin Zuberi. Tuonane wiki ijayo hapa hapa.
Of Keith Thurman.